Mtazamaji, Cheza Kidanse Music Awards, dansa bora wa mwaka wa kike. Kuna misemo kule mtaani nasema bwana, bwana Mungu kaumba mama kadhaa. Kama hujasikia huo msemo na tafasiri kwamba binti mng'aring'ari, mlimbwende, mteketeke, yani akiwa maridadi maridhawa kama hivyo, udongo wa maka, udongo wa maka alafu ardhi ya biriani. Bwana, tunaye mshindi wa tuzo ambaye ni Kosovo. Huyu ndio dansa bora wa mwaka wa kike akiwa amemshinda Amida, lakini pia akiwa amemshinda Stella Manyanya. Yeye ndo kachukua tuzo, jina lake ni la mwisho hapo kwenye orodha, lakini ndo jina la mshindi. Nataka uniambie Kosovo, baada ya kusikia jina lako linatangazwa kwamba mshindi hapa maeneo ya Gwambina Lounge, ulisisimka, ulijisikiaje?
I say, kwanza nilivyosikia jina langu nitamani nilie, kwa sababu ni kitu ambacho sijategemea. Ni kitu ambacho sijakitegemea. Yaani nina furaha ambayo haielezeki. Kwa sababu asante sana. Kwa sababu mara ya kwanza nilishashiriki mwaka jana I think, lakini sikufanikiwa kupita. Kwa hiyo safari hii tena nimeshiriki. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu nimepita, lakini naomba niongee kitu kimoja. Ambao tumeshiriki wanawake ambao pia hawakushinda wasivunjike mioyo, kwa sababu hata mimi mara kwanza sikupata, nilishindwa. Sasa hivi Mungu ndiye ameniona kwa jicho la tatu. Basi hata wao pia wakazane, wakaze buti, wafanye kazi kwa juhudi. Sio kwamba hawafanyi kazi, wanajituma sana, wanajituma wote, ila nafikiri wadau wamenichagua, ila wote washindi, ila mimi nimechaguliwa.
Huyu ndo Kosovo. Ya Rabbi Mungu wangu, nafsi yangu leo kazi ninayo, leo kazi kwangu kuna kazi. Nataka uniibie siri kwa binti ambaye yuko nyumbani anakuona kwenye TV unashinda tuzo, msichana ni mdogo, ni vitu gani anatakiwa mtu avizingatie kwa dansa bora, hasa hasa kwa nyinyi upande wa kike?
Mimi naweza nikasema kwanza kabisa nidhamu. Unajua nidhamu inamfanya mtu anafika mbali. Kwa wadogo zangu waliokuwa majumbani, madada zangu, yani tuzo sio kitu rahisi. Yani ukishinda ujue kwamba watu wamekuchagua. Kikubwa tuzingatie discipline. Yani unaweza ukawa unajua lakini usiwe na discipline yoyote. Heshima, nidhamu. Unaona? Mimi hapa siwezi nikajizungumzia kwamba nina heshima au sina heshima, lakini wao wenyewe wanatambua kwamba Kosovo anastahili. Wasichana tupambane. Mimi kazi yangu mziki, napenda mziki. Na utendea haki. Jinsi ninavyoona mimi mziki na utendea haki. Na wafurahisha mashabiki zangu. Yaani ukweli ndio tu kwamba mimi naweza kazi, najikubali, nafanya kazi.
Mimi ni shabiki yako kwa sababu mimi bahati nzuri, hii ni siri tu, weekend yangu mara nyingi huwa natumia kuja kwenye matamasha yenu mara nyingi. Naona na wadada wengi, lakini wewe mimi naamini ulivyoshinda ulikuwa unastahili sana. Ina maana nimekupa hongera kubwa. Mimi kwenye miaka mingi ya muziki wa dansi nimemtizama Louisa Mbutu kama icon ya madancers wa kike kwa muda mrefu, na alikuwa anaimba, alikuwa anacheza muda mrefu. Kwako ni nani ambaye amekuvutia kwenye kiwanda cha kucheza ambacho wewe upo? Nani ambaye ni role model wako? Umesema bwana mtu fulani mimi bwana alinifanya nimemwangalia mpaka mimi sasa hivi nacheza.
Wale wa zamani.
Iwe wa zamani awe wa sasa. Mimi nimetaja Louisa Mbutu kwa maana ya kumbukumbu tu. Wewe kwako ni nani ambaye amekufanya ukapenda kucheza?
Mimi hapa naweza nikasema kwanza kabisa nikizungumzia wale watu ambao nimewakuta. Kwa kweli wengine nilikuwa tunasikia story zao, fulani alikuwa anacheza. Mimi si mtoto wa juzi tu hapa kwenye game.
Kabisa kutoka 2000.
Fulani Madam Louisa Mbutu alikuwa mkali sana nasikia. Wengine pia siwajui na wala sikubahatika kuona kazi zao. Ila kitu ambacho kimenifanya mimi nimeingia kwenye dance. Nilikuwa nikitoka, yani mimi nilikuwa napenda muziki tangu zamani. Kiufupi, nilifuataga rafiki yangu anaitwa Saidi, jirani yetu. Alikuwa anacheza mapromo. Mimi nimetokea kwenye promotion. Nilimwambia kwamba napenda kucheza. Kweli nikamwambia ndio.
Basi tu ni akanipeleka kwenye ma promo, nilikuwa nacheza mpaka kwenye mabaa, nimecheza sana. Yaani kiufupi nimeaswa.
Umejitafuta sana.
Mpaka hapa nilipo. Lakini kule sikubahatika kutoka kule. Bongo Flava nimecheza, ma promotion nimecheza. Lakini kilichofanya mpaka nimefika kwenye bendi, nilipata kazi Tabora. Aliyenipigia simu ya kazi Daddy Clinton, nafikiri anajulikana.
Okay, kitu maarufu sana.
Clinton Daddy, Mungu akutunze, respect kwako. Alinipigia simu akaniuliza Kosovo. Kipindi hicho si tu Kosovo, Kosovo nimepewa baada ya kufika Bogos. Kwa naitwa Skola, jina langu halisi. Twende tusafiri, kuna kazi ya bendi. Nikasema mbona mimi sijui kucheza bendi, nitacheza nini? Akasema hapana, usikatae. Si unajua kuwa njaa? Nikamwambia ndio, basi twende. Tukasafiri kweli, lakini nashukuru Mungu nilipofika kule nikafanya kazi na President, nilimkuta Sauti ya Radi Tabora.
Bwana wewe.
Nikafanya kazi, ndio mwanzo wangu wa kuingia kwenye bendi. Nimezunguka mabendi mengi sana mkoani. Kwa hapa Dar es Salaam sikubahatika kukaa bendi permanent. Nilikuwa tu napiga mandondo. Lakini kuna rafiki yangu, sababu ni mara mwisho nitoka Arusha, nienda kikazi, nilikuwa nahangaika sana tu. Rafiki yangu anaitwa Amy, ni dancer Tukuyu, wengi wanamfahamu Amina Amy, yes, majina yote kwake. Alinipigia simu, Skola, toka Arusha, njoo Dar es Salaam, rudi, kuna bendi kwa Nyoshi anatafuta dancer.
Huo ndo kama kutoka hapo.
Ndio nikatoka Arusha nikarudi Dar es Salaam.
Okay.
Umenipata?
Vizuri.
Arudi Dar es Salaam. Nilivyorudi kwa mara ya kwanza nakutanishwa na Nyoshi. Alivyoniona akaniambia unafaa, kesho yake anza kazi. Basi nashukuru Mungu. Mungu pia mtunze Amina, rafiki yangu nampenda, ndio alinikabidhisha kwa Nyoshi na mpaka leo niko hapa kwa Nyoshi na sikutaka kuhangaika tena. Yes.
Umeolewa?
Na mchumba.
Bahati yangu mbaya. Sasa kwa nini Kosovo ulikuwa uende? Kwa nini jina lako unaitwa Kosovo? Kosovo ina maana gani kwenye mchezo, kwenye career yako ya dance?
Kosovo ni jina ambalo nimepewa na Nyoshi, rais wangu.
Wakati anakupa Kosovo alikwambia ina maana gani au alikupa tu maisha kaendelea?
Alinifahamisha lakini sio sana. Nilimuuliza Kosovo lina maana gani, akaniambia Kosovo ni mtu ambaye yani
Ganga.
alikuwaga huko zamani, lakini ni mtu ambaye ashapitia yani kuna mambo ambayo yani siwezi kufafanua.
Okay.
Nafikiri Kosovo ina maana kubwa sana.
Okay, nimependa. Unamwambia nini mchumba sasa umeshinda tuzo?
Mchumba.
Maki mchumba wako si yupo bwana. Mwambie bwana, baby umechukua tuzo hii ina maana gani?
Mimi sina cha kumwambia ila nampenda tu.
Wewe.
Afu naomba niongee kwa mara ya mwisho. Bernard James. Mungu amtunze mwandaji wa hizi tuzo. Mungu ambariki sana. Mungu ambariki President Nyoshi, kwa sababu yeye ndo kafanya mpaka mimi leo niko hapa, kiwango changu kimekuwa na mpaka nimechukua. Mungu amtunze Madam Robi Chacha. Ana mchango mkubwa sana. Mungu awatunze wote.
Umeongea kwa hisia sana Kosovo. Nimependa na hongera sana. Naamini Mungu atazidi kukufungulia milango yako ya ushindi. Mwisho wa siku tutakiane heri, tukutane sehemu nzuri zaidi hapa. Mimi naitwa Isike Fredi Eli Kapitano, mzee nipe chafu nikupe safi. Ukinipa nyeusi na kupa nyeupe nonga kama tishu, ukitepa kushoto nafikia kulia. Alo we, alo tena. Nipo na mrembo mteketeke. Alo, ngumu hii. Asante mamangu. Naomba nikitoe hichi.